Daudi alifahamu hilo, akasema yeye mwanangu amekufa, yeye ameondoka, mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hawezi kuja kwangu. Akalia, akanyamaza, akaoga, akajua haiwezekani kumpata tena mtu aliyekufa. Sasa nguvu za giza, yani mashetani, majini yenyewe yanakwenda kuvaa sura ya ndugu yako aliyekufa, yanakuja na kukupa maelekezo. Mtu yoyote anayefanya ibada za wafu, mtu yoyote anayetoa sadaka kwa ajili ya watu waliokufa, anafanya ibada za kishetani moja kwa moja. Mungu anakataa ibada za wafu. Nataka kukwambia mpendwa, hauna sababu ya kuogopa mtu yoyote aliyekufa, maana waliokufa hawezi kuja duniani. Chochote kinachokuja kama mtu aliyekufa ni shetani, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako. Unaweza ukaota ndoto kwa sababu ya mazoea, lakini sio kwamba yeye anakupa maelekezo. Mtu akiondoka ameondoka. Waliokufa hawana ijara tena. Biblia inasema katika Waebrania 9 mstari wa 27, anasema kama watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Hakuna mtu kuja duniani tena. Mtu ukiondoka unakwenda moja kwa moja, unaondoka mpaka siku ya hukumu. Wala hakuna watu wanaoweza kutoa sadaka eti uondoke mahali fulani uende mahali palipo pema. Matendo yako uliyoyafanya duniani ndiyo yatakayokuongoza na kupeleka mahali panapostahili. Ikiwa unaota ndoto za kipepo, ndoto za mashetani, nataka niombe kwa ajili yako leo. Baba, katika jina la Yesu, kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, damu inayookoa, damu inayosafisha, Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye anateseka na ndoto za waliokufa. Kuanzia leo ninazifuta, enyi mizimu, enyi mashetani mnaomfuatilia, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila roho za wafu, roho zote za majini na mizimu, ninazikomesha katika jina la Yesu Kristo. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Waliokufa hawana ijara tena juu ya walio hai. Waliokufa hawawezi kurudi kwa walio hai. Ninakomesha mateso hayo, ninakomesha ndoto hizo, ndoto za kipepo, ndoto za kichawi, ndoto za mashetani, ninazikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia moto unaokula, moto unaotafuna, ukawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.